Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa SD Recap Movie? Leo ni siku njema sana ambayo nakusogezea bonge moja mzigo unaitwa The Photographer. Yes, hebu tukae chini afu tutege sikio hiki ambacho kinakwenda kuzungumzwa kwenye hii movie. Yeah. Kwanza inatuonesha dada mmoja hivi ambaye anatambulika kwa jina Tamara. Ni mdada ambaye mwenye baba pamoja na mama ambao wanaishi nyumbani kwa mwanaume ambaye anaishi naye Tamara. Sasa Tamara alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Frederick. Lakini huko mbele utakuja kumuona mshikaji fulani ambaye alikuwa ni mgumu kwa kiasi kikubwa kuliko kwa mlaini kwa mke wake mtarajiwa, kwa mchumba wake huyo Tamara. Kwa upande mwingine tunamuona photographer mmoja ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kupiga tu picha, na mmoja wa wateja wake wakubwa sana alikuwa ni Tamara, na movie nzima imebeba the photographer. Huyu photographer alifanya nini? Hebu tuendelee kuenjoy kusikia hiki hapa. Sasa maisha ya Tamara yalikuwa ya huzuni sana, na alikuwa sababu ya huzuni yake ni huyu jamaa ambaye anafahamika kama Frederick, ambaye mahusiano yake yalikuwa ni ya uchumba tu, bado hawakuwa mke na mume. Tamara alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwa huyu mshikaji. Hapo tu kumbuka hajawa hata mkewe. Je, angekuwa mkewe ndani itakuwaje? Si baraa. Kuna sini ambayo inatuonyesha ni kwa namna gani walivyokutana hawa wawili kati ya Tamara na Frederick. Inatuonyesha Tamara na Frederick walikutana ambapo Tamara alikuwa zake kijiweni ama kwenye biashara na mama yake. Frederick alikuwa ni mmoja ya mteja mkubwa sana. Mama yake alikuwa anauza pale ndizi za kuchoma, tunaelewa eh? Kwa hiyo alikuwa akipita pale basi ananunua ndizi zake, package yake, anaondoka. Mwisho wa siku kuna siku moja sasa jamaa Frederick alipofika pale akampa business card mama wa Tamara. Kwa maana kwa mama Tamara akachukua business card baada ya binti yake kidogo kuonekana kama hahitaji kuwa karibu na huyu mshikaji hata kidogo. Lakini mshikaji alikuwa ashaonyesha dalili fulani hivi kwamba akiwa na muhitaji Tamara kwenye mahusiano ya kimapenzi, licha ya kumuonesha hivyo viashiria. Lakini mshikaji, unajua siku zote wanaume tukiwa na kwetu jambo lazima tutengeneze njia nyingi sana ili kuhakikisha kabisa kwamba mambo yote yanakwenda vile. Kwa hiyo jamaa alifika pale akamwachia ile business card, lakini mama mtu kabla ya kuchukua business card alimpa ujumbe kwamba kama kuna kazi yoyote ya usafi pale ndani na nini nyumbani kwako unaweza ukatuchukua mimi na binti yangu tukaenda kufanya usafi. Sasa picha ambavyo linavyoenda huko mbele inatuonyesha kweli baadaye sasa Tamara na mama yake wakaenda nyumbani kwa Frederick ambaye alikuwa anaishi peke yake tu. Mwisho wa siku pale kilichowapeleka ni kufanya usafi peke yake. Kwa hiyo akawa anafanya zao usafi pale, mama mtu anafanya upande wa pili, mtoto mtu anafanya upande mwingine. Lakini wakati huo usafi ukiendelea kila siku, maisha yanaendelea kuishi pale kati ya Tamara na Frederick pamoja na mama yake pamoja na babake. Tukaona Frederick akaendelea kuvutiwa na Tamara na kuonesha nia kutaka kuwa mpenzi wake, ndipo ikaja kafanikiwa wakaingia kwenye hayo mahusiano. Lakini mahusiano tangu ameingia, baada ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, maisha ya mahusiano ya kimapenzi wakaendelea kuenjoy hapa na pale. Lakini baada ya muda mfupi baadaye tukaanza kuona kama kelele zimekuwa nyingi. Mshikaji mmoja ya sheria ambayo aliiweka ndani ni kwamba wakiwa wanakula hawatakiwi kuongea chochote, yani mazungumzo alikuwa hataki. Sasa ukizingatia watu wengi sana tumezoea, ukitena ukiwa na mpenzi wako mnapokula mnaweza mkalishana mkaa mnacheka, lakini mshikaji akawa ametengeneza hiyo rules yake ambayo yeye alihisi kama itakuwa ni sahihi. Mambo akawa amekwenda hivyo bwana. Picha inavyozidi kuendelea, Frederick akaendelea kuleta dramas nyingi sana mule ndani, na moja ya sababu ambayo alikuwa akiionyesha ni kwamba amemsaidia mama wa Tamara, amemsaidia baba Tamara. Babake na Tamara alikuwa anaumwa sana, kwa hiyo alimsaidia kumpeleka hospitali, kumpa dawa. Kwa hiyo akawa anajaribu kumtinyanyasa kupitia yale vitu ambavyo amemsaidia, ambapo kiukweli Tamara alivyokuwa alikuwa anaumia kulingana na kile ambacho alikuwa anafanyiwa na Frederick. Sasa inaturudisha upande wa pili, inamuonyesha photographer. Mara nyingi Tamara akienda kupiga picha pale, mwisho wa siku sasa kukaa kuna ule ukaribu fulani kati ya Tamara na yule photographer. Sasa photographer anamuomba Tamara kutaka awe modo kwenye issue zake tofauti tofauti, kwa maana kwamba jamani, nikipata issue za unajua maphotographer wale wakubwa muda mwingine wanapata tenda kubwa, wanataka mamodo wakapiga picha kwa kutengeneza matangazo. Kwa hiyo photographer huyu mshikaji akamwomba Tamara awe hivyo. Tukirudi upande wa pili, mipango ya harusi inapangwa, lakini hayuko tayari kwa sababu Tamara alikuwa tayari kashaingiwa na ile hali fulani vya kuona kama nikiolewa nikiwa mke si manyanyaso atazidi kufika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kila siku ni vipigo, gubu, sheria za ajabu ajabu, mara kulazimishwa kufanya tendo bila yeye mwenyewe kuhitaji, mambo yakawa ni mengi. Sasa mwisho wa siku tukaona movie inavyozidi kwenda mbele kwamba tukaona kwamba kama Tamara akaanza kuchoka, akaanza kumsogelea zaidi photographer. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye Tamara akaamua kuhamisha upendo kwa photographer ambaye akaamua kuwa naye kwenye mahusiano. Yes, licha bado yalikuwa hayajawa vile kishibe, lakini walikuwa ni watu ambao wakawa karibu zaidi. Sasa kuna siku bwana Tamara akaamua kwenda kuchukua mizigo ya kwake nyumbani alikokuwa anaishi kwa Frederick, akamkuta Frederick anaichoma zile nguo zake zote, akidai kwamba hizo nguo zenyewe amezinunua yeye Anazitia moto. E bwana, kuna wanaume wana roho fulani ngumu kwelikweli. Kuna washikaji fulani wakiamua kuachana na mtu anaachana naye na vitu vyote, anaweza kaacha hata nyumba, lakini mshikaji hadi nguo alizomnunulia Tamara alizichoma moto. Lakini wakati huo mzunguko wote mama mtu alikuwa muelewi binti yake kile ambacho alikuwa anamwambia, alikuwa kama anaona kama anamuonea mshikaji, kwa sababu anajua kabisa mshikaji alipowatoa mpaka hapo walipofika, kwa sababu Tamara alisomeshwa na huyu mshikaji, aliwasaidia wazazi wake weo, mama mtu alikuwa haamini moja kwa moja. Sasa mwisho wa siku bwana, tunaona baadaye mambo yalivyokuwa mengi, Tamara akatoka zake, huyu akaenda zake kwa photographer, na mwisho wa siku photographer akachukua ule mzigo akaanza kuishi nao, na ukimwangalia mtoto ameenda kweli kweli. Wewe una lipi la kusema hapo? Je, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungekuwa wewe ndo gentleman, ungefanya hivi ambavyo ameyafanya Fredrick, ama wewe ungeamua tu kwamba nimemsaidia na kweli niishi naye kama mpenzi wangu licha ya yote ambayo nimepita naye? Yeah, dondosha comment yako.